Dada, kwema? Dada, salama? Dada, kwema? Sina kusalimia dada.
Wewe umechanganyikiwa eh? Nakuuliza umechanganyikiwa? Umo kichwani kwako mna kitu kweli we? Eh? Au sasa hivi unavuta na bangi wewe? Unavuta bangi? Maana nakuona umekuwa za mwamwa za mwamwa za mwamwa.
Dada, mimi naulizia kwa kina Zuri, hivi ni huku au huku?
Umechanganyikiwa eh? Nakuuliza umechanganyikiwa? Au unavuta bangi siku hizi?
Dada, yasiwe mengi. Samani. Zuri.
Huyu kashachanganyikiwa. Nakuonea hata huruma.
Shemeji? Shemeji?
Zuri. Zuri mke wangu. Zuri.
Shemeji, mimi Zamda.
Zuri, nilikuwa nakutafuta sana mke wangu.
Mimi Zamda shemeji. Si unaniona mimi Zamda?
Zuri. Tafadhali Zuri, naomba tuondoke wote nyumbani. Zuri.
Huyu.
Zuri. Tafadhali mke wangu, naomba usiniache. Naomba tuondoke wote nyumbani.
Pasha kuwa mwe huyu.
Zuri. Zuri mke wangu, tafadhali naomba tuondoke wote.
Amepatwa na nini? Jamani. Sasa hapa lazima jambo langu litie.
Zuri. Zuri, nilikuwa nimekumisi sana mke wangu. Nilikuwa nimekumisi sana Zuri. Zuri. Naomba tuende wote nyumbani.
Kweli?
Zuri mke wangu, tafadhali nimekutafuta sana. Naomba tuende wote nyumbani.
Kweli? Kweli?
Kweli mke wangu. Kwa nimekumisi sana mke wangu.
Nimekusikia.
Tafadhali usije ukaniacha tena mke wangu.
Sawa, sikuachi.
Zuri. Mke wangu, usije ukaniacha tena.
Kweli?
Kweli mke wangu. Mke wangu, tafadhali naomba tuende wote nyumbani.
Umenimisi?
Sana mke wangu.
Kweli umenimisi, tuondoke.
Nyumbani eh? Tuende wote nyumbani. Zuri. Zuri mke wangu. Usije ukaondoka tena.
Siwezi kuondoka.
Umerudi mama eh? Mke wangu nakupenda mwenzio. Mwenzio nakupenda mama.
Kuna nini mume wangu?
Unafanya nini chumbani kwangu? Nani mume wako? Hivi wewe una akili sawa sawa wewe? Umefuata nini humu?
Mume wangu.
Naomba toke.
Mume wangu si
Toka!
mimi Zuri, si ulinifuata mwenyewe.
Hivi wewe si shemeji yangu wewe? Eh? Toka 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 toka, sitaki kukuona, toka. Hivi una akili kweli wewe eh? Hivi wewe mwanamke una tabia gani wewe eh? Mimi shemeji yako. Umekuja kufuata nini humu chumbani kwangu? Sina kuuliza.
Toka, sitaki kukuona humu.
Ngoja nivae nguo.
Chukua nguo zako toka. Toka.
Ngoja nivae nguo mara moja.
Nimekwambia toka, sitaki kukuona humu. Toka. Mke wangu Zuri, nisamehe mimi. Nisamehe mke wangu. Nisamehe. Au nimefukuza ndo Zuri eh? Zuri. Lakini unanifuata nini mimi humu? Kwani nataka nione mimi na tabia za ovyo? Kwa nini? Mke wangu nisamehe mimi.
Shikamo bibi.
Marahaba za kwenu.
Hata sio nzuri.
Mbona kuja kisharishari vipi?
Hata sio kwema. Yaani nimekuja kwako bibi unisaidie. Yaani mjukuu wako Sojo alichonifanya bibi. Mimi wa kutoka na damu masaa 24. Eh? Ndio maana nikaja kwako wewe msaada wangu wa mwisho. Nisaidie tu.
Sababu ni nini mpaka kufanya hivyo?
Si nimetoka na kibwana chake. Alikuwa na kimwanaume chake Kijuma kinaitwa. Kimejirahisisha na elfu hizi 20,000. Wewe maisha nyumbani bibi, wewe ungekataa 20,000 kweli? Mimi nimekubali. Ndio akaniambia nitakuonyesha. Ona sasa.
Sasa mimi nakwambia hivi, sina la kukusaidia na Sojo pete kashapoteza. Kwa hiyo mimi sina cha kusaidia chochote zaidi ya Sojo.
Bibi.
Mambo yangu yote nimempa Sojo.
Yaani mimi nimekutoka huko nimekuja huku nikajua wewe bibi yangu umeshakula chumvi nyingi, mtu wa kale unaweza ukanisaidia kwa sababu wewe ndo umempa ule kinyamkela mikoba yenu. Nikajua nakuja wewe msaada wangu wa mwisho, kumbe naye ndo unanizidi kunikatisha tamaa.
Ndio unaondoka?
Hebu niache. Sasa huwezi kunisaidia nikae kufanya nini?
Yeye mtu ananifuata mimi mikoba yote nishampa Sojo. Mimi nimevua mikoba yangu yote nimempa Sojo. Sasa ananifuata mimi nimsaidie nini? Na wakati mikoba yote mimi nimempa Sojo. Walahi mtoto ananiheleleza sio siri. Kama akwenda kwa Sojo atajielewa mwenyewe na maisha yake.
Katupa tupa. Jamani. Yaani huyu nikimpata chumba chake kitakuwa kizuri, nitakuwa nakipanga vizuri. Nitakuwa namfanyia usafi, nampikia. Yaani Zuri kaacha mali. Yaani huyu subiri ngoja nimpate. Tamtafutia dawa tu. Saa ngapi jamani? Mpaka saa hizi mvua hii. Ngoja nimsubiri subiri hapa kidogo.
Iko safi. Nimetandika kitanda. Wanataka wanilipisha hawa majirani hawa. Eh! Nyinyi majirani, Mama Ibra, Mama Ibra, mimi sina hela jamani. Mke wangu Zuri huyu. Zuri. Kusafi. Kitanda kimetandikwa. Mimi sina hela ya kulipa jamani. Majirani. Zuri. Zuri. Na mke wangu kipenzi, wewe ndo roho yangu. Umeona hilo tabasamu? Ukiwaga karibu yangu ukinikumbatia najisikia raha.
Unaniangalia. Mke wangu nakupenda. Hayo macho yako jinsi unavyoniangalia eh?
Shemeji jamani amekutana na nini? Ni zuri tu jamani.
Zuri, nakupenda sana mke wangu. Mke wangu, leo nataka nikupikie samaki mkubwa. Eh? Ule uenjoy mke wangu.
Ile zuri tu jamani, shemeji kafanya hivi jamani.
Mke wangu, nakusubiria leo. Siondoki. Nakusubiria hapa hapa mke wangu.
Shemeji.
Wewe toka. Wena. Zuri. Umeona eh? Umeona eh?
Mwanangu Brian, mimi nilikuwa na shida yani. Unafikiri kilichonileta ni hii rangi?
Eh.
Wala. Yaani mimi nimekuja kukufuata hapa ofisini kwako sio kwa sababu ya hii rangi. Mimi nilikuwa na shida zangu tu binafsi.
Shida?
Na najua wewe lazima unaweza kunisaidia.
Ndio.
Maana najua hapa mtaani wewe unafahamika fahamika kidogo.
Eh, hujakosea, hujakosea.
Unamkumbuka yule shemeji yangu, mume wa mdogo wangu yule?
Eh, yule si mlikujaga naye siku moja hapa mpaka ukanitambulisha kwamba ni shemeji yako?
Huyo huyo huyo.
Ndio.
Yaani kaweuka weuka, chizi sio chizi, yaani anaongea mwenyewe barabarani sio yule unayemjua wewe.
Acha bwana.
Nakwambia iwe dokta, iwe mganga, iwe shehe, iwe mchungaji, mimi na shida tu umsaidie ye hivyo tu.
Hivi ngoja kwanza nikuulize swali. Hivi yule mke wake yupo?
Mke wake hayupo. Yaani baada ya kuondoka sasa ndo kapata yale matatizo.
Tatizo liko hapo. Sasa sikia. Hiyo shida sio mganga. Sawa. Shida sio mganga.
Shida itakuwa nini?
Unaweza ukatupa hela bure. Kuna dokta mmoja hivi yuko vizuri sana kwa matatizo kama haya. Anacheza sana na watu walioharibika kisaikolojia. Sawa. Huyo hapo yuko vizuri. Yaani nakwambia, nikupa namba yake utanishukuru baadaye. Sawa. Sababu kuna jamaa mmoja hivi naye alikuwa ameisha kabisa, yule tukajua ni chizi, yani ni chizi chizi, unajua chizi? Yaani alikuwa ni chizi kabisa. Lakini alipokabidhiwa yule jamaa wiki moja, saizi jamaa ni bodaboda anaendesha pikipiki barabarani. Sawa.
Nisaidie hivyo, mimi nitakushukuru sana. Siwezi kuacha hivi hivi mwanangu.
Yaani hilo usiogope. Yule jamaa yuko vizuri, yani wiki tu, wiki nakupa wiki, kashapona.
Yaani malizia hapo nipe namba zake. Yaani namtafuta leo leo. Yaani mimi hata sicheleweshi.
Yaani usicheleweshe, huyo ukimpigia simu moja tu tena anamfuata nyumbani.
Mimi nitakushukuru sana. Maana anateseka, yani siwezi kumwangalia, yani haeleweki yani.
Usijali, usijali, yani imeisha. Mbona kaa kuja wewe unasema mbona sikuoni siku hizi, yani umekaa mwezi mzima sijakuzoea wewe. Kwa hiyo ndugu yangu.
Ndio hivyo yani mambo yanakuwa mengi ndio maana hata ukusiji sasa hivi.